Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukiendelea na darasa zetu hii na darasa yetu hii ya historia ya Said ibn Amir al-Jumahi, tukiwa live katika chaneli yetu pendwa Kivurande TV. Darasa yetu hii inshallah ya Said ibn Amir al-Jumahi ambaye alikuwa ndiyo aliyebahatika kuona zaidi namna ya tukio la kuweza kuuliwa ama kusulubiwa Khubayb ibn Adi ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa chetu kikoa kimemalizia katika sehemu inayosema kwamba Khubayb ibn Adi alifikia hatua ya kuweza kuomba dua nzito kwa ajili ya kuweza kuwaombea, kuwahafiza wale ambao wamehudhuria wote kwa ujumla wake, kwa waume wadogo kwa wakubwa, katika sehemu ya kuweza kushuhudia kuuawa kwake. Kwa hiyo mwisho kabisa ikaja ikatoka pumzi yake ya mwisho kabisa, Said ibn Amir akiwa analiona tukio lile. Twaendelea sasa. Baada ya hapo sasa, kipi kiliendelea? Sema kilichotokezea sasa, adati Quraishin ila Makka, Makuraishi baada ya kumaliza tukio lao lile ambalo liliwakusanya katika mawanda yale, walifikia hatua ya kurudi Makuraishi, wakarudi zao Maka. Wanasiyat fi zahmati lahadathi ljisami Hubaiban wa Masraa, wakarudi Maka na walifikia hatua ya kusahau katika zama za matukio makubwa kabisa yaliyopita ya Hubaib bin Adi wa Masraa na kile kitendo cha kuweza kuuawa kwake. Lakini alfata liyafia Said ibn Amir al-Jumahi, lakini kijana mdogo huyu ambaye ni Said ibn Amir al-Jumahi, lam yaghib Hubaibun an khatirihi lahdha, hakuwahi kuwa mbali na Hubaib bin Adi katika moyo wake hata kidogo. Lakini kijana mdogo huyu hakuwahi kuwa mbali Hubaib bin Adi katika moyo wake hata kidogo. Kila wakati alikuwa anamkumbuka Hubaib bin Adi kutokamana na kisanga ambacho kilikuwa kimemkuta akiwa bado kijana mdogo. Lakini zama zinakatika, Makureshi wakawa wameshasahau matukio yaliyokuwa yametokea, lakini Said yeye ikawa bado hajasahau kisanga kilichokuwa kimemtokea Hubaib bin Adi. Said ibn Amir kana yarahu fi hulmihi idha nama. Said ibn Amir alikuwa akimwona Hubaibi kule kusulubiwa kwake mpaka kulalamika kwake pindi anapolala. Akilala anaona tukio la Hubaibi hili linamjilia wakati akiwa usingizini, akiwa katika ndoto anamuona Hubaibi, anamuona yeye, yaani ndoto zake zote alikuwa akilala anamuona Hubaibi bin Adi, namna alivyokuwa akisulubiwa pale, namna alivyokuwa akikatakatwa viungo vyake pale, namna alivyokuwa akiulizwa maswali na namna alivyokuwa, yote alikuwa yakimjilia Said bin Adi. Wayarahu bikhayalihi wa huwa mustayqidhu, na pia alikuwa akiyaona matukio yake pindi anapokuwa macho. Yeye akiamka ana Hubayb bin Adi, akilala ana Hubayb bin Adi. Yani lile tukio limemjaa kweli kweli Said bin Amir. Basi ikafikia hatua wayamthalu amamahu wa huwa yusalli rak'atayn alhadiataini almutmainnatayn, mpaka ikafikia hatua sasa inapita katika moyo wake, ikawa anapitisha katika moyo wake, amamahu, anapitisha kabisa mbele yake, mbele zake, wa huwa yusalli rak'atai alhadiataini almutmainnina. Ikawa yeye sasa Said ibn Amir wakati mwingine anaweza akawa yuko macho amekaa tu na habari zake nyingine, lakini ikawa anapitisha mbele zake pale kumuona Hubaibi yule akiwa anasali rakaa mbili zile zilizokuwa zimetulizana za utuvu kweli kweli, tumainataini, za utuvu kabisa, akiwa ametulizana. Sasa hile ndio hali aliyokuwa nayo amama khashabati sulbi, akiwa yuko mbele ya ubao pale wa kusulubiwa. Said ibn Amir ikawa kila wakati sasa hana anachokiona Isipokuwa ni kisanga kilichomkuta Hubayb bin Adi. Halafu akaendelea ikawa wayasmau zanina sautihi fi udhunai, ikawa anasikia sasa katika masikio yake sauti ile inagonga kabisa katika masikio yake. Wa huwa yad'u ala Quraishi, huku akiwa anawaapiza Makureishi, kila akikaa anaisikia ile sauti ya ile dua ile aliyokuwa akiiomba Hubayb bin Adi, Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadiru minhum ahada. Kila akikaa akawa anaisikia ile sauti inagonga kabisa katika masikio yake. Lo, hasa kile alivyokuwa akikisikia sasa, maapizo yale alivyokuwa akiyasikia, fayakhsha an tasakahu saikatun au takhiru alayhi sakhratun min as-samaa. Pale sasa ikawa hofu ndio inamjia akisikia maapizo yale anayoyatoa Hubayb bin Adi akiwa anasulubiwa pale, akiwaombea watu wote waliokusanyika katika uwanja ule. Basi akisikia habari zile hasa anaogopa sasa. Anachokiogopea nini? Antasaakahu saika, lisije likamzukia sasa yeye balaa. Mungu asije akaleta jibalaa hapa kwa dua aliyokuwa ameiomba huyu jamaa, au takhira alaihi sakharatun minas samaa, au lisije likaporomoka jijiwe huko kutoka mbinguni likaja likatusagasaga kabisa hapa, ikawa yeye hana amani ya maisha. Sasa maisha yake yamekuwa amani imekuwa ni ndogo katika maisha yake. Lakini katika maisha yake ya kuweza kuliangalia hilo, thumma inna Khubaiban allama Saida ma lam yakun ya'lamu min qablu. Lakini katika tukio la Hubayb bin Adi lilimpa ilmu kubwa sana Said ibn Adi, ilmu ambayo Saidi hakubahatika kuitambua hapo mwanzo. Allamahu anna alhayata haqqatan aqida wa jihadun fi sabili alaqida hatta almaut. Moja katika ilmu alizobahatika kuzisoma Said ibn Amir, ilmu ambazo amezisoma kwa Hubayb bin Adi. Ilmu ya kwanza, allamahu anna alhayata alhaqa, kwamba uhai ni haki. Anna alhayata alhaqata aqida, kwamba uhai ni haki katika akida ya Uislamu. Ule uhai wa mwanadamu aliyokuwa nao atakiwa aumalize katika akida ya Uislamu. Hii ni elimu ya kwanza kabisa aliyoisoma Said ibn Amir. Wa jihadu fi sabili alaqida, na jihadi, kupigania jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu, pia apiganie katika akida ya Uislamu hata almauti, mpaka kufa. Yani ukipigana wewe katika dini ya Allah, wewe utie nia kwamba mimi napigana maisha yangu yote kwa jambo lolote ambalo unapigania nalo kwa ajili ya Allah. Ukiamua wewe kufundisha kwa ajili ya Allah maisha yako yote, ukiamua kutoa sadaka kwa ajili ya kusimamia masala ya dini maisha yako yote, ukiamua wewe kutumia nguvu zako kwa ajili ya dini maisha yako yote. Ikawa hii ni elimu ambayo ameipata kutoka kwa Hubayb bin Adi katika kifo chake. Waallamahu aidan, kisha akamfundisha akapata ilmu nyingine vile vile, anna al-imana rasikha yafalu al-aajiba, ya kwamba imani ya ndani kabisa inafahamisha maajabu. Imani ukiwa ni imani ya ndani inaleta maajabu. Miongoni mwa maajabu aliyoyaona, amemwona Hubayb bin Adi wakati alivyoona pale kuswali rakaa mbili zile, akaziswali rakaa mbili kwa utulivu kabisa, yani kana kwamba mbeleni hakuna jambo lingine lolote baya ambalo atarajia alimkute, labda hana wasiwasi kabisa. Yani imani aliyokuwa nayo kweli imefahamisha kwamba imani aliyokuwa nayo inaonyesha maajabu. Kumbe unatakiwa uwe na imani ya kutosha. Wasdau lmujizati, tena imani aliyokuwa nayo inaonyesha, inatengeneza miujiza. Waallamahu amran akhar, katika tukio lile la Hubayb bin Adi, Said ibn Amir alibahatika kufundisha tena jambo jingine, wa huwa anna arrajula alladhi yuhibbuhu ashabuhu kulla hadha alhubbi innama huwa nabiyyun muayyadun min as-samaa. Jambo jingine alilobahatika kulijua katika masraha ya Khubayb bin Adi, aliitambua vyema kwamba yule mtu ambaye huwa masahaba zake wanampenda zaidi, Yule mtu ambaye huwa masahaba zake wanampenda zaidi, basi hakuna huyo isipokuwa ni nabii ambaye amepewa nguvu kutoka mbinguni. Inda dhalika sharaha Allahu sadra Said ibn Amir ila alislam. Baada ya jambo hilo sasa, Mwenyezi Mungu alikikunjua kifua cha Said ibn Amir katika Uislamu. Faqama fi malai minan nas, akasimama katikati ya watu. Wa a'lana bara'atahu min athami Quraishin wa audharaha, na akatangaza waziwazi kutakata kutokamana na masanamu, kutakata kabisa unaona, kwa kuweza kuepuka masanamu yale kuyabudia ya Kikureishi. Wa auzaraha pia ina maana mamoja, wa khal'ahu li asnamiha wa authaniha, na kujing'oa kabisa na kujivua na masanamu yake. Wa dukhulu fi dinillah, na kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Said ibn Amir ikawa ameshaingia katika Uislamu. Kwa hiyo baada ya hapo tutaangalia, je, ni jambo gani jingine ambalo linaendelea hapa. Pametosha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.